Yako. Na tu Musa tukasema alipoulizwa una nini, akasema nina nini mkononi mwako, akasema nini? Fimbo. Fimbo ile ile ikageuza muujiza. Haleluya! Fimbo ile ile ikageuza muujiza. Waisraeli wakavuka bahari miguu mikavu. Alafu maadui wakawafuatilia wakidhani ya kwamba njia ya wateule ni njia ya waovu. Hakuna. Kuna watu wengine watakufuatilia baada ya semina hii, kufa na wafe, na wewe ubaki salama katika jina la Yesu. Kuna wakati mwingine mtu atakufuatilia, alafu umekaza nia, unasema no, I'm not ready. Fikiri mwanamume. Unajua mimi Musa, Yusufu namshangaa. Unakwenda Ikulu, alafu mke wa Farao anakuambia lala nami, unakataa. Mke wa rais. Mke wa rais ameshika kijana ambaye lala nami, alafu unakataa. Wewe ungekataa kwa? Unajua sio kwamba yani ukikubali kufanya sex na mke wa rais si kwa sababu utafurahia sex. Akili yako itakwambia shida zimekwisha. Na kwa dunia hii wanawake wanajua kuhonga sana. Hata humu ndani kuna watu ambao wanajua kuwapa wanaume hela sana. Na unajua nikisema lazima kuna mtu nimekusudia hilo neno. Kuna mtu humu ndani anasoma, uwezo wa wazazi wake ni mdogo, lakini anapewa na mwanamke. Humu ndani yupo. Anaambia usipate shida, kama ni sabuni nitakupa. Nimenunua miche 10. Unafikiri nakosea? Ndani yako una nini? Kila mwanadamu ambaye ameliweka kusudi lake ndani yake, lazima unapochukua hatua ya kuondoka ili uende kwenda anakokusudia Mungu uende, unatakiwa uwe na muda wa kutulia na kutafakari ili utambue una nini ndani yako. Mimi naelewa ni askofu, lakini sipendagi kuambia watu kwamba mmekosea kuja kwa askofu. Lakini kuna wakati mwingine, ngoja nikwambie, naungama. Baba Mali, mimi nakuungamia leo kabisa. Unajua jamaa huyu mwanangu aliniambia ukija bwana baba askofu uje na vyote. Uje na kofia ile, kapa, fimbo, nini. Si uliviona nilivichukua, uliviona nilivichukua. Lakini kwa uinjilisti wangu huu nikasema hivi nikisimama hapa alafu umevaa na vile vitu mbona kama nakosea hivi? Kwa hiyo uliniona juzi nilikuwa sipo, si kwa sababu kwamba sinavyo, ninavyo, ningeitisha hapa kabisa. Lakini naona kama sio saizi yangu hivi. Haleluya. Ninapenda nivae, lakini kwa uinjilisti huu havifaidi vile. Vile vinahitaji utakatifu fulani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi siwezi. Yaani mimi kunifanya niwe sahaba siwezi. Siwezi kabisa. Siwezi. Kama vile ambavyo sahaba hawezi kuwa masi. Hawezi. Una nini ndani yako? Hebu muulize mwenzio, una nini ndani yako? Na baada ya pili tukasema sasa hatua ya pili tunajifunza leo. Baada ya kujua kwamba una nini ndani yako, jambo la pili, kusudi kuu kwako ni lipi? Kusudi kuu kwako kwa Mungu ni lipi? Kusudi kuu ndani yako ni lipi? Sikiliza. Yule profesa ni mwalimu by profession. Lakini juzi ametuongozea ibada hapa. Si ndio? Mpaka unaondoka unajua kabisa kwamba ibada zitaendelea hapa. Lakini hata kama kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake, liko kusudi kubwa ndani yake. Ndio walimu huo. Hilo ndio kusudi kuu ndani yake. Lakini ndani ya kusudi kuu kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna bizari, kuna mafuta. Kutimiza kusudi. Ni vizuri kijana wa Kikristo uelewe na kutafuta kusudi kuu ndani yangu nini, kwa sababu kuna huduma tano ndani ya kanisa: walimu, uchungaji, mitume, manabii na Mwinjilisti, si ndio? Hizo ndio huduma tano ndani ya kanisa. Lazima utafute, je, katika hizi huduma tano mimi moja ninayo? Alafu zingine zinazokuja zingine ni kama vinakuja tu kuchongoleza, kuchongoleza, kuchongoleza. Na kwa nini sikuvaa? Ngoja niseme siri. Nilipokuwa askofu, baada ya miaka miwili tu nilikwenda kwenye parish moja Tunduma. Na watu wamesikia askofu siku hizi yule bwana aliyokuwa anaombea mapepo yule sasa askofu. Alafu wakajaa kanisani kibao, kumbe robo tatu wote mapepo. Alafu naingia kanisani nimetwanga vitu vyangu vile na fimbo inakuja. Na sisi Waanglikana wa mapokeo ya pwani huko tunatishaga tishaga. Tishaga kabisa na wahudumu wengi na nini, procession hiyo kubwa inakuja tu. Alafu ninaanza kuwabariki watu. Unajua madii kilichotokea? Nikifika mstari huu nikifanya hivi, kama kuna mapepo wanne hapa, ibada ile ikachafuka yote. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima nivue makofia yale kwanza, nianze kazi ya kuombea. Ibada imesimama. Kutoka wakati huo niliwaambia wa makando, kila nitakaposimama kuhubiri sitavaa hivi hivi, kwa sababu anything can happen. Unatayarishwa kuingia kazini muda wowote. Haleluya. Kuna huduma ambayo yani lipo, lazima kuwepo na kusudi kuu ndani yako. Tafuta hilo kusudi kuu ndani yako ni lipi, ili ukishalijua litunze hilo, lihifadhi hilo, linyemelee hilo, lipende hilo, ling'ang'anie hilo, hilo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, ling'ang'anie hilo. Jana nilisema kuna wachungaji wengine yani wangefaa kuwa mapolisi. Unamkuta tu mchungaji hata sura ya uchungaji hana. Yaani akisimama, achilia kwamba amekuwa mweusi vyovyote alivyo, lakini hata sura yake unasema huyu polisi. Sasa vyovyote alivyo, lazima atafute kusudi la Mungu ndani yake, ili akishagundua alishikilie. Haleluya. Haleluya. Na ukumbuke ya kwamba shetani anajua kile ambacho amekiweka ndani yako. Na ili afishe, auwe, atakutafutia mtu atakayekwambia kama anakupenda hivi. Na unajua huu ni mwili. Yaani kuna wakati fulani unapenda ushikwe. Yaani unapenda ushikwe hivi. Hivi ngoja niwaulize ni mabinti. Hivi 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 mpaka kijana kwambia, "Hey, hey, hushituki." Kaka wa kiroho. Mpaka anakushika hivi kaka wa kiroho. Lakini biashara feki. Kaka wa kiroho. Salome. Yaani kaka wa kiroho. Alafu ngoja niwaambie, hata mambo ya kupigana pigana haki haya sio mila zenu. Si mkanifanya mimi shamba, nimeishi Ulaya. Wewe mwanamume humjui anatokea wapi? Kaka. Hebu njoo. Njoo. Njoo, njoo. Wewe. Wewe uliyevaa suti, wewe. Unajua kuna watu wanapenda hug. Wanapenda hug hapo mkiwepo basi. Sasa unajua nikifanya yani maana yake na wewe ufanye tu. Yaani kuna namna fulani utatamani wewe. Alafu sio kama ingeweza kutosha, lakini unamkuta tu. Ninachosema huu ni mwili. Hata kama mnaimba nao pamoja hawa praise and worship hao. Usije ukafika mahali ukaleta biashara kichaa, unamng'ang'ania kijana. Hali ya baba wa taifa itageuka kuwa nini? Mbaya. I am talking in very simple language. Walioanguka wameanguka kwa mambo haya madogo. Mnafikiri kwamba ni mambo ya nini? Hakuna hicho kitu. Huu ni mwili. Hujafika bwenini anakuambia umefika nyumbani. Vocha ile imeisha. Na juzi niliwaambieni, hakuna fadhila atakaye kufanyia kijana mwenzio bila kuifuatilia. Utailipa tu. Unasikia amio.
Pungiane mikono wateule, jina la Bwana libarikiwe. Kusudi kuu la Mungu. Kwa mfano, wengine wamepewa kusudi kuu, miongoni mwao zile huduma tano, wengine vipawa vya Roho Mtakatifu. Lakini mambo haya yote, sikiliza. Yona alipoambiwa ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri, hakwenda. Kwa nini? Alikuwa na vitu vingine anavyovifanya, lakini kusudi la Mungu ndani ya Yona halikuwa hivyo vitu alivyokuwa anavifanya. Kusudi la Mungu ndani ya Yona ni kwenda Ninawi akahubiri Injili ili Ninawi ipate kutubu. Ndio maana ili amshikishe adabu akampeleka kwenye kilindi cha samaki for 3 days. Fikiri askofu kama mimi niingie kwenye kinywa cha samaki, alafu mke wangu ananitafuta anioni, watoto wananitafuta anioni, kisa yuko kwenye tumbo la samaki siku 3. Kwa nini? Ameepuka kulifuatilia kusudi la Mungu. Usijidharau. Sikiliza, vyovyote ulivyo na kokote unakotoka, kwenye hali yoyote ile, Mungu ameweka kusudi kubwa ndani yako. Ngoja nikwambie, ungefika kijijini kwangu mimi, very remote, usinione nimeulamba namna hii, huyo ni Yesu tu. Hapa tukipeleleza hapa, kila mtu anapotoka kijijini kwake, mwalimu, kijijini kwenu kabisa, interior kabisa, nasema huyu ndo anapotoka kule. Ni Mungu tu, si ndio? Ni Mungu tu. Ndio maana nilikuwa nawaambia wachungaji wanaosomea uchungaji leo kule Morogoro Bible, nikasema katika nyinyi watu wazima hakuna aliyezaliwa hapa mimba yake iliyotungwa kwenye kitanda cha godoro. Sisi wenzenu wakubwa wote, sisi tuliozaliwa miaka 60, vitanda vya wazazi wetu ni vya kamba. Vya kamba. Profesa, kitanda ulichozaliwa wewe, yaani ulipokuwa unatafutwa wewe, yaani mpaka wazazi wapo pale, they are just struggling themselves kuona namna ambavyo wanaweza wakapata mtoto wa kiume. Kitanda ulichotafutwa wewe mpaka mama anasema nimeconceive cha kamba. Na kitanda kile kile kimenzaa profesa. Haleluya! Kitanda kile kile kinyonge kimenzaa profesa. Ndio maana kuna wakati mwingine tuna heshima tunazozipata ambazo hata wazazi wetu hawakuzipata. Si ndio? Madi, wewe ufikiri kijijini. Kijijini. Hata wale wanarika wenzio wale ambao wamesoma nao standard 1 wale, ukienda leo kijijini wamechakaa. We handsome boy, tumbo limeshiba namna hii. Hebu sema Yesu Bwana. Sema tena Yesu Bwana. Kwa hiyo kuna visaidizi vya kanisa vya kusudi kuu vipo. Na jambo la nne, kuliishi kusudi kuu. Kuliishi kusudi kuu. La tatu, visaidizi. Yaani unaweza ukawa na vipawa vingine vingine vidogo vidogo, lakini ndani yako kuna kusudi kuu. Sasa hiyo I don't want to mention money. Lakini nazungumzia kuna visaidizi. Yaani unamkuta mtu ana kipawa fulani lakini kuna visaidizi. Kwa mfano jana juzi, yaani huyu ni profesa lakini ameongoza ibada, mtu mwingine asingejua kama mimi nilivyo mgeni, nisingeweza kujua, ningesema tu huyu ni mwinjilisti tu hapa. Lakini kuna visaidizi ndani ya kusudi kuu ambalo Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo jambo la mwisho katika hilo, kuliishi kusudi. Huwezi kukiishi kitu usichokijua. Hivyo ili uweze kuliishi kusudi kuu, ni lazima ulitambue kusudi lako. Lazima ulitambue kusudi la Mungu ndani yako ni nini. Ngoja niwaambie. Hata ninyi hapa tukisema tu kila mtu aimbe hapa. Yaani mwingine sauti yake ya chini, mwingine yake sauti ya alto, mwingine bezi, mwingine tena kuimba. Lakini kuna mtu mwingine ukimpa mic tu watu wote wanashangilia, si ndio? Tumeingia hapa, yule kijana aliyokuwa anaimbisha ule wimbo yuko wapi? Ndio wewe. Sasa unaona haya nini? Simama. Unajua ulipokuwa unaimba hao wote walikuwa wanakuangalia na kukusikiliza wewe kwamba unatua wapi. Yaani Kuja hapa nikawa naangalia tu wanatua, yani wanaimba lakini wanakufuatilia wewe utakapotua ili ile chorus waimbe wote kwa pamoja. Mwingine angepewa asingeimba hivyo. Kwa hiyo tafuta kusudi kuu ndani yako. Wewe ni sehemu ya watu kuwabariki. Leo umetubariki kwa sauti hiyo ndogo. Sio kama wengine hatuna sauti, tunazo. Lakini inawezekana wengine sauti yetu ya tatu, wengine ya nne, wengine ya saba. Na kwa bahati mbaya sana siku hizi hakuna kwaya. Maana mimi mwalimu aliyenifundisha kwaya, definition ya kwaya alisema kwaya ni mpangilio wa sauti. Sasa siku hizi kuna ndombolo. Na vitu hivi ndio vinavyotupendeza. Kwaya nyingine tulikuwa na kijana mmoja wa kwaya ya CCD juzi. Nimempenda huyo kijana, alivaa miwani, alikuwa wa pili kutoka huko. Anaimba vizuri, nilimpenda. Na alikuwa anaona kabisa, yani beats zinavyokwenda kule. Akifanya hivi. Nilimpenda huyo kijana, sijui kama yupo katika kwaya, mnamfahamu mwenyewe. Anaimba vizuri, nilimpenda. Hakuwa kwa maana, lakini alikuwa wa pili kutoka mwishoni kwa anaimba. Sasa kulikuwa na kijana mmoja kule Masasi, kwaya ikiimba anakwenda basi anaanza. Sasa bwana, tunataka uimbe kwaya, mbona unaanza kukunja suruali? Na akitoka jasho najisikia yes, nimemwimbia Bwana. Daudi alicheza hata nguo zika. Wewe umesoma Biblia vizuri. Daudi ya wewe ucheze hapa tuone nguo zinatoka, alafu tukuone unaacha, tutakuelewa. Kwa kigezo tu kwamba hata Daudi alifanyaje? Alicheza. Tupungiane mikono wateule, jina la Bwana libarikiwe. Kusudi kuu ndilo linalotakiwa kuamua aina ya maisha unayoishi. Unaweza kaandika hiyo. Kusudi kuu la maisha ndilo linaloamua aina ya maisha unayoyaishi. Kusudi kuu lililoko ndani ya maisha yako ndilo linaloamua aina ya maisha unayoyaishi. Kwa mfano, ngoja niseme, wavulana mpo? Umemtongoza binti hapa chuoni, alafu anakuambia sitaki.